Arab country ako level zero. Literally she has never earned anything on TikTok. Yeye amebeba followers akarudi nayo kwao na viewers. And within 2 weeks she will be gone. Nobody will talk about her. Forgotten. It is very wrong. It is very wrong. Let us, guys, if you are working for these Arab people, kama ni content muelewane, ulipwe kwanza.
Yes.
Ndio Mwarabu akutrendishe online.
Exactly.
Our sisters are being misused by these Arabs online to make content, to make money, and at the end of it all, our sisters are going with nothing.
Thank you, thank you, thank you. Preach. Eh.
Zero.
Exactly. Thank you.
I'm very angry.
Thank you for telling them the truth.
Mtu ako na 7,000 viewers na ako zero level. Na ako na almost 600,000 followers. What a waste. And the whole world know you. For what reason? For Arab children crying, usirudi kwenu. And Kenyans are jubilating. Oh, our African girl is popular. Our African girl is trending. Nonsense. Hebu mpatie kazi. Apewe kazi sasa.
Yes.
Companies should offer her jobs. At least abaki kwa hiyo trending. Even at least for the next 6 months. But I highly doubt. Sasa atatrend na watoto wa Arabu hawako. Wale wa kumkiskis, kucry, oh, oh.
Yes.
Amerudi.
Thank you, madam, for speaking the truth.
Amerudi.
Hata mimi niko naosha vyombo Mwarabu hapa na siwezi kubali kutumiwa.
Hebu mleteni hapa.
Eh.
Aki, she's so beautiful and very innocent. Amerudi tena kutumika. Asharudi kutumika. Asharudi kutumika. Akirudi we must teach her how to make money. Asifanye hao Waarabu wamtumie tena hivyo. Guys, ambieni huo dema nitafute. Mwambieni ati anitafute. She's too popular to go with nothing at home. It is not fair.
True.
Si poa. Si poa. Sijui anaitwaje. Mi nili type tu some name na nikampata. Guys, Arabs are misusing black people. Be on the vigil. Msitumike vibaya kutengeneza content. Msitumike. Mademu wa Gulf, mnanisikia? Mademu wa Gulf, Saudi Arabia, wapi wapi wapi. Usipost kwa kamera kama boss wako hakulipi hiyo pesa ya content.
True.
Watu wewe unawafanyia kazi na bado they are making content with you.
Mm-hmm.
The ones parading black women hapa, they are making money. They are making money.
Oh my goodness, guys, that's the bitter truth. I love Nyako by the way. Acheni niwaambie ukweli. Nyako ameweka kabisa hiyo kitu vyenye iko. Huyu msichana Rosie anatumika na Waarabu. Anafanya contact na wao ilhali wao wanapata pesa, but hakuna venye wanaweza mwambia anaweza earn through that TikTok, unaona? Haya, hao Waarabu niliona wako na more than 4 account za TikTok, wako na Facebook, wako na Instagram, Wako na YouTube iko na 1 point million followers, subscribers, watu wenye wamewafuata. Hawa ni watu wana earn pesa mingi, ni watu, ni ma celebrity, ni watu popular. Wao wanapata pesa, but Rosie mwenyewe haearn kitu na hakuna venye wanaweza msaidia earn pesa. Unaona? Acheni niwaambie, kuona hao watoto wanampenda hivyo, let me tell you from my experience, mi nimekuwa nikiangalia watoto and watoto wa huku wananipenda, yani nakaanga mimi ni kama mama yao, yani wananipenda kabisa because most of the time they have all my attention. Hao watoto wakitaka kitu ndio mimi huo jikoni nawapikia, wakitaka kucheza ni mimi na wao. Most of the time unapata hata kulala nalala na wao, unaona, isipokuwa mimi na huwa nakataa kulala na wao. Sometimes me I'm not that good. But ni vyenye mimi rights zangu nazijua, I know my rights. But acheni niwaambie ukweli, kuna wasichana wengi sana wanalala na watoto. I think maybe Rosie ni mmoja wao, wanalala na watoto. Ujue the whole day huyu mtu ameshinda na watoto, ni yeye kuwalisha, ni yeye maziwa, ni yeye ku make sure yani ni wasafi, ni yeye kuosha mahali wanakaa. Let's say like Rosie alikuwa ako na bahati cause nilisikia huo madamu akisema ako na wafanyikazi wengine wanamsaidia, but kuna wale wasichana wenye tumeajiriwa kwa nyumba moja na watoto wamezaliwa wamefuatana, ha? Unapata au watoto ni wewe, yani unapatiwa watoto ni wako, yani watoto wanakuwa wako. Vyenye unasikia Nyako akisema au Waarabu wanatumia watu, kama hujui rights zako, Utawaona huko wakilia, wanamwaga machozi hivi ati vyenye watoto wanalia hapo, na wengi wao na pakubwa wanafanyanga hivyo. Ukishaingia kwa nyumba yao, wao wanajua tu ni raha kutembea, wewe ni wewe na watoto. Mi niko na rafiki yangu, by the way ni rafiki wa hii familia. Unajua huyu msichana aliingia kwa hiyo nyumba mtoto akiwa na 6 weeks, 6 weeks ndio aliingia kwa hiyo nyumba, na from that day mamake hajailala na huyo mtoto, yeye ndiye analalanga na mtoto, kila kitu ndio anafanyianga huyo mtoto. Huyo mtoto sasa anamjuanga ni kama ye mamake, unaona, anashindanga hivi kwa nguo zake. The same same with me hapa, like especially kale katoto kadogo, cause nilikuja kakiwa kadogo sana. Huyu mtoto within 2 weeks alikuwa ashakuwa wangu, yani alikuwa ni wangu, hata hakuna hata mamake hangemchukua hivi kakiwa kadogo, hangemchukua. Huyu mtoto alikuwa anajua tu ni mimi, hakuna mtu angemchukua, ni mimi tu nilikuwa. Hata babake siku hizi tu ndio naona at least anaenda kwa babake, unaona, but hata babake akimchukua tu amchukue hivi juu, anaanzaka kulia. But mimi yani kila wakati hata akiamka naamkanga tu kama ameita jina langu, unaona. So Rosie hata akaongea hapa aongee, najua tu ako na story yenye anaweza wapatia, akawaambia ukweli hao watoto wananipenda but I have suffered, nimesuffer. I have gone through a lot with those children. Because hawa kwanza wakiona ati watoto wanakupenda, yani wanafanyanga hao watoto wanakupatia ni wako na ni wako kabisa. Acha niwaambie, like hao watu wangu wame travel but hawajai travel na watoto, wanaendaga mpaka 1 week, 2 weeks. Imagine kwanza wanakuanga wabaya kwanza hata hawezi niambia wakitravel tu hivi, sometimes hata wanaendaga, mimi ndio nawaulizanga, yani mnaenda tu na mwezi hata sema hamtarudi, na mimi ndio niko na watoto. Imagine wananiachia watoto na hawezi hata sometimes unapata hata kupiga simu ni shida, usipowaambia, yani hata mwezi piga simu muulize watoto wako aje, unaona. Shosho yao akikuja huku, mimi ndio sasa huwa nawaambia, namwambia hao watu wanaendanga hata hawezi uliza watoto wako aje, wanaendanga tu wananyamaza, na wameenda hata sijui watakuja lini ama watarudi lini, na hawasemi. Shosho yao sasa ndio anawapigianga makelele, yani mnaenda mnaachia Lucy watoto ya hamjali. Sasa mama yao anapiga kelele sana, ya mama ya bwana sasa ndio anapigaga kelele cause hawashughuliki, yani wakiona tu watoto wamekupenda, unapewa watoto ni wako, ukae na wao, ufanye chenye utafanya na wao. Yeah, so guys, acheni niwaambie Rosie Kama anaweza waongelesha awaambie kitu, this girl, huyu msichana lazima amepitia, lazima yani she have gone through a lot with those kids, especially unaona hawa ni mapacha. Ha, kuangalia mapacha na venye hata si saizi, hata kitambo ndio unaona sasa hao watoto, kwa sasa alienda akapewa, chukua watoto ni wako, wewe fanya chenye utataka na wao. Au unapatanga wakikupatia mtoto na kuambia hata mtoto ukimwachia like umwachie 2 hours, au mtu haezi hata mtoa hata asusu ama haezi mtoa, ni kazi yako. Ha? Wanaonanga ni kazi yako. So guys, Rosie akaongea, if this girl can talk, anaweza waambia hao watu kweli wanatengeneza pesa, ha? But si ati ni watu wenye wanaweza like wangeambia Rosie, hey, unaweza fanya like mi napenda mtu kama Diana, unaona Diana Bahati, unaona she have her nannies, ako na wasichana wake, but unaona hao wasichana at least anawaelezea, anawaambia hey, kuna kuan. Mtu kama Irene ako na Instagram yake. I know that girl earns from Instagram cause naonaga akinini akiadvertise Raha Premier, unaona lazima hao watu huwa wanamrusha kitu. Ako na TikTok, huwa naona pia akiadvertise vitu huko analipwa, unaona, so anawapatia that opportunity cause iko anawapea, unaona. But si watu wengi wanaweza fanya hivyo, like hao Waarabu wako na roho mbaya wengi na pakubwa wako na roho mbaya, but pia acheni tuseme kuna wale wazuri wako na roho poa, cause pia familia yenye nilikuwa nafanya, familia yangu ya kwanza, hao watu walikuwanga na roho poa, by the way, walikuwanga watu wenye wako na roho poa, watu wanyenyekevu sana. So guys, acheni niwaambie, maybe Rosie if she can talk, I know maybe amepitia, hata kama anaonyesha upendo, I know she have gone through a lot with those children. Kuwalea tu, ukiona wanampenda hivyo, that means amekuwa hard to hard with them. Hata kama anawapatia upendo, lazima akuwe ako hard to hard with them, cause mama yao angekuwa hard to hard with them, pia wao wangekuwa tu the same same thing. Yeah, ni ile upendo wa mama hakuna. So guys, kuwe na wakati mwema, much love, take care, see you in the next video, bye bye. Kindly subscribe.